Na mtazamaji, huku juhudi za serikali na washikadau zikiweka mkazo kumaliza mila potofu ya ukeketaji, nyota ya mama na mwanawe msichana aliyemnasua kutoka madhila ya ngariba huko Narok Kaskazini inang'aa na imesalia kama mfano kijijini. Mwanahabari wetu Ruben Motochi anasimulia makala maalum kutoka kaunti ya Narok.
Eneo la Narok Kaskazini limesalia miongoni mwa zinazoongoza kwa idadi ya wasichana ambao huacha masomo kutokana na ukeketaji. Takriban kilomita 7 kuelekea magharibi, tunakutana naye Jacinta Isele Kumari mwenye umri wa miaka 21, yatima ambaye amepata kazi kama naibu mhasibu katika shule ya msingi ya Baptist Church Oloropil, eneo la Sakutiek. Hapa tunampata akiwa katika shughuli za afisini na baadaye tunafunga safari kuelekea nyumbani kwao ili kupata taswira kamili ya maisha yake. Tunapowasili, Sierra Parkile mamake wa kambo anampokea kwa furaha, ishara ya mafanikio ya wawili licha ya changamoto na tamaa ya masomo. Tunapokaa chini, Jacinta mchache wa maneno anatabasamu akisimulia safari yake tangu mamake alipoaga akijifungua na kisha babake kuaga kwenye ajali ya moto.
When I was 7 months old, I became a total orphan because my parents passed away. My mom passed away because of liver complications, and my dad passed away because of serious fire burns.
Anakiri kuwa safari haijakuwa nyepesi, kwani awali ukeketaji ulikuwa jambo la lazima kwa wasichana wote wakati huo, licha ya changamoto nyingi za maisha.
It hasn't been easy as a Maasai girl because in my village, every girl was undergoing FGM.
Anatambua kuwa mamake wa kambo ndiye mwanzilishi katika kupiga vita ukeketaji na kuwa anampa taji kwa juhudi hiyo ya kipekee licha ya unyanyapaa wawili hao wamekumbana nao.
My stepmom was the first woman to allow us not to undergo FGM because as long as you are above 13 years old as a Maasai girl, you can undergo through FGM. But for me, I didn't undergo FGM. I actually underwent a Christian rite of passage.
Watoto yangu nimeshaongelesha, mtoto asome class 8 amalize, secondary amalize, college amalize ama university. Siku ya mwisho utaingia kasi, utakuja kama mfalme hapa kwangu. Nani atakuchunguza kama umetahiri ama bado? Mpaka mimi ndio mwanamke ya kwanza kuacha kutahiri wasichana, na siwezi danganya, kila mtu ananijua. Mpaka wamama, kama mimi iko rafiki kwa hiyo mama, kama iko kwa huyu, hakuna mwenye ananipenda, ananidharau, ananidhulumu, anaona mimi ni sijui mrogi kwa sababu sijatahiri msichana. Kila kama mimi, msichana yangu hata sitaki hiyo msichana hiyo mama akuja karibie mtoto yangu, anakuja kuharibu watoto yangu.
Tripesi Kooki alihitimu na shahada katika masomo ya siasa, ni mkereketwa dhidi ya ukeketaji eneo la Suswa.
There is a time we showed them some pictures of a person who have undergone FGM and the one who have not. And they realized that it is really bad to cut or, let me say, modify the girl.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.